Karibu tena mtazamaji. Familia ya mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware, Collins Khalusha, sasa inasema alikuwa na tabia ya kutoweka nyumbani kwa miaka kabla ya kuonekana. Mamake Khalusha akieleza namna mwanawe alivyoacha shule kidato cha tatu na kuamua kuendesha shughuli za kujitafutia riziki. Hata hivyo, kama Franklin Wala anavyoarifu ni kwamba familia inasema kwamba madai ya mauaji dhidi ya kitinda mimba wao zimewaacha na mshtuko.
Baada ya uvumi mitandaoni kuhusu ukweli wa kuwepo kwa familia ya Collins Jumaisi Khalusha na nyumbani kwao kulikuwa ni wapi, tulianza uchunguzi kudukua data kuhusu mshukiwa huyo. Collins Jumaisi Khalusha ni mzaliwa wa eneo la Shaviringa, Hamisi, kaunti ya Vihiga.
Walikuwa wanaitwa Catherine Kiusa, akambadilisha jina Collins. Jumaisi.
Huyu hapa ni dadake eneo hilo la Kakubudu.
Nini ilifanya akaondoka hapa kuelekea kule Migori?
Walienda na mama yake.
Oh, mama yake ambayo ni mama yako pia.
Mama yangu pia.
Taarifa zinazomhusisha nduguye kwa mauaji ya wanawake 42 jijini Nairobi zinamshtua.
Tunashangaa yenyewe kweli aliua hao watu peke yake akatupa kwa maji.
Baada ya babake Collins kufariki, mama na watoto walihama eneo hilo la Hamisi. Baadaye waliweka makao eneo bunge la Nyatike, kaunti ya Migori, walikonunua shamba na kuwa wakazi wa kijiji cha Luala Rabor karibu na mji wa Sori.
Amesoma Kagubutu primary. Baba yake alikuwa anaitwa Elijah Jumaisi.
Mamake pia akitueleza namna mwanao alivyowacha shule akiwa kidato cha tatu kabla ya kununua shamba mwaka 2016 na kujenga nyumba na kumwachia mamake nyumba hiyo.
Alikuja Busia kama ako 7. Alimaliza 7, akamaliza 8. Nilikuwa naishi huko. Vile alimaliza 8 akafanya vizuri, wakamuita shule. Vile walimuita shule na nikaona mimi sina pesa ya kumpeleka huko, na nikampeleka Uganda. Alisomea Uganda. Vile alisomea Uganda, alisoma huko miaka 3. Miaka 3 hiyo mimi nikamwacha huko, nikarudi Busia penye nilikuwa naishi, nikamwacha huko Uganda. Sasa vile nilienda Uganda sikumpata. Nilipata ati ametoroka na mwenzake wamekuja Nairobi.
Collins hakuwa ameoa na hakuwahi kumpeleka msichana kwa wazazi. Madai ya awali ya mwanawe kuwaua watu 42 Nairobi yanamshtua. Collins amewahi kuishi mtaa wa Mbotela hapa Nairobi miaka ya awali. Familia ikiwataka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi wa kina. Ilifika pia chumbani alikoishi Collins karibu na Timbo kulikotambuliwa miili. Pekua pekua chumbani ilipelekea kupatikana kwa vitu kadhaa vinavyotumika kama ushahidi. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.